A funny story about road rage. So kwa watu wajui road rage, I think it's something that happens na majuu. I don't think Kenya inakuaga. Kenya nafikiri kuna kuwaga na road rage. Kwa sisi we just hoot at each other and tunaweza tukanana, alafu it ends there. But road rage nile, so tulikuwa tunawatch video fulani na Ian ya road rage, ile kabuda fulani kako kwa ni G-Wagon, eh? So buda iko kwa G-Wagon, anakuja ni kama anahutiwa na umse iko nyuma. Unajua ile karibu kuhutia modo, so mtu anakuhutia juu karibu kuhutia. So hii raya inashuka inaendea huu buda mwingine kwa like, iko nene, mbona umenini? Alafu raya inatoka kwa hii gari ingine, hii gari ingine ionekanagi, but raya utoka hapo utoka bila shati. And that's where the problem starts, man. Like, why was this dude just walking around without a shirt? Jo?
Unajua tu
There's a problem. Jo. So hii dude ingine ikienda kusema juu ni inasetiwa left, jo, ta inaanguka. So unashindwa, ulitoka kwa G-Wagon ndio kuja upigwe ngumi. Kuna ujinga zingine, you're already winning in life, then ikienda sijui kusema nini, inachapwa left tena ingine, alafu unashindwa like hizi vitu, 'cause Mr. Ian, if you are in a G-Wagon, yes, una drive G-Wagon yako, unaweza kuwa na road rage hata mtu akikuingia vibaya.
Ai gani.
Mi as long as sijaiguza nitakuwa like, hey, alafu ndio nitakuwa gani hii ya maskini wanasumbua siku hizi. Hey.
Kama nashuka G-Wagon ni kuangalia kama there's any scratch. I'm not even looking for a dent.
Alafu you'll know.
Because dent, I will lose it. So I will check, hey, this guy is hooting too much. Eh? Let me just check what is happening.
Yeah.
I don't want to know the occupants of that vehicle.
Kitu fani ni nikuwa na do a certain show majuzi na nilikuwa nasema hizo ya vehicle.
Yeah. A vehicle.
Yeah. Alafu ila mnaisikia. Yeah, nile ni tell me you've been watching American crime shows without telling me. Ni sura ya usemaga vehicle, vehicular manslaughter, vehicular homicide.
Yeah. A vehicle. Yeah. Yeah.
So kuna hiyo story, ira inashuka G-Wagon nini napigwa ngumi. Ashinda, so napigwa ngumi kwa nini?
Because probably kama umeannoy msee, I think hizi road rage ni nini?
Tulia.
Like if you're driving a superior car and some msee mwingine atoke na maybe a much lesser car in terms of performance, eh? Na asimame na uone pia naenda kufungua mlango, just know that's a bitter dude.
Yes.
Na anataka kumake example na wewe.
Na wewe.
Lazima heshima idumu kwa barabara. Ni kama upitwe tu nini uone msee wa, I don't want to say like, sema tu Probox iko na mogoka. I don't want to disrespect Probox zote. And then maybe you're driving, let me just say an S class. You're enjoying it, like even the seats, the what? Naitwa nani kama, let's say kama uko na nini, uko na Mazda, naitwa yule msee alikuwa hapo.
Backbencher. Demio.
Ile Mazda ilikuwa ina movie za mgongo.
Oh, Charisma.
Charisma.
Yeah.
Yeah. So ni msee anashuka na road rage cho. Because yeye anataka kufika the next
Where he's going.
as soon as possible. You enjoying that ride.
As soon as yesterday.
You enjoying the oops, hata vile anatoka kwanza anatoka na maumivu. Gari yenyewe imemuumiza.
Imemuumiza. Alafu anataka kukuja hapo na ujinga.
Alafu sasa wewe. Me, I would just judge by the vehicle. Kama ni wase mnaona mko the same level, yes. Because hiyo ingine kama ni Mazda to Mazda unajua hii.
Yeah.
But kama ni nini ina turn inakuwa maybe class issue or something, and maybe stuff can get ugly. But hapa Kenya I don't see that. Raia utukanana.
Tunaachana tu hapo.
Nishai drive na wewe. Step, niaje, fuck you.
Yeah, who cursed?
Yeah.
I curse and I keep it moving.
You keep it, yeah, you keep it moving.
Yeah. I might curse, hoot, niakishe light kidogo, but then story inaishi hapo.
Yeah. Ya Kenya hakunaga. Kama raia za matri hazishukangi.
Yeah.
Na unajua hao ndio ukosa heshima sana.
Sura amesema ati last road rage aliona ni alai kushuka na rungu. Ile time ya ringtone.
Yeah, na nani na ringtone.
Yeah, so there was that.
Yes.
Ati nishaiona mtu ameshuka Benz kwa sababu ya gari ya G4S ya kubeba pesa. Alipigwa slap na AP, jam ikaclear. 'Cause you're assuming your Benz is worth more than pesa imebebwa hapo na ma AP na ma, it's not. Alafu imefanya nataka kuuliza, uliona hii video?
Yeah. Hey, that's hizo ni balls.
There's a video that was going round of a dude What happens?
Oh.
This dude, like, it was such an interesting video. Ilikuwa ni msee inasemekana alikuwa ame withdraw 500,000 shillings and then akapigwa ngeta.
Oh, and then kwa nini kwa alikuwa na dodo ya Embassava Sacco? Yes, alafu akafuatwa namuona pale Tea Room, eh? Yeah, hiyo video. And then you could even see, nakumbuka ile clip tulikuwa tume shoot, eh? Ile skit ya Rapture.
Rapture alipigwa ngeta.
Rapture alikuwa gavota ameenda kuchukua kura, si ndio? Ako na electro card. So character ya Polosa ni yeye anaenda kumteka sasa, kumchapa ile lock. The same thing nacheki akiprepare arm yake.
Yeah, it was a good one.
Eh, nilikuwa najua tu, dude, you don't know what's coming, man.
Yes, yeah.
Eh, so nile anaenda anamuinua choke ingine fiti.
Damn, how did we lose? How did we lose those?
But how do you just walk around with that, such money?
Yes, that's another thing ile mi nashindagwa nayo. Mi siku hizi siko ubaya, but if you can't take M-Pesa, ni shauri yako.
Yeah.
Like out of those, if it's 500,000 shillings, there has to be someone who can take M-Pesa. So wacha by the time naenda kuwithdraw kwa bank, wacha ni withdraw 10K nikinyongwa. Kusishaisikia kata hiyo story ati inakuwaga sometimes it's even the bank employees that set you up. That's how bad it is. But hii yake inaweza kuwa even and same Embassava employee hata naweza kuwa amemset up.
Si ni kama of course, of course.
Like okay, kusisemekana ni Embassava, but inaweza kuwa an employee from the same circle as you can end up setting you up, because why are you walking around with 500 Gs? The same thing kwa nasema juu ya KRG. Ulicheki zile video za KRG akidrive around na a bag, a car full of cash, and you're like, you're courting disaster, you guy.
Yes.
Kanaweza kunukia.
Yeah.
Yeah, because hard cash, hard cash is hard cash, man. Like it's
'Cause tena this is the second time. Sikulikuwaga na you had last week kulikuwa na mathegi walikuwa gun down Moi Avenue. Walikuwa wamefuata mse alikuwa make a large withdrawal kwa bank.
Oh, yeah.
Yeah.
Okay, wakaangushwa.
Yes. Sasa huyu mwingine. So around deck kuna kuanga na very funny crimes, eh? I think kuna watu wanataka kufunga mwaka wana haya hawajafikisha target.
Yeah.
Hata hizi kesi zingine za domestic, yeah, but kuna clip ingine pia today imeshinda ikitrend, kadem kakilia. I don't know if it's true or not.
Oh, alikuwa drugged kwa ma3.
Apparently yeah, alikuwa drugged kwa ma3. So amesema amepoteza savings zake zote za like 2 years or something. So I hope kwa hiyo video, because I don't think she explains if the money was in cash ama inaweza kuwa unfortunate alidragiwa then akanini.
I think anamaanisha either ni M-Pesa ama bank app.
Yes, but the moral of the story, do not walk around with, mimi ni mse ukinifrisk sina mbao. I'm sure hata tunakuanga kwa situation tricky sana pa tukasema ni aje tutakuwa tunabeba nini kiasi sana, just we tip for good service or something. Sometimes unajipata hata una hata mbao ama nini ama anything. So around deck juu sahii wase wengi wanatry kutuma do ama kwenda kubuy vitu, gifts or anything, shopping za watoto, eka tu cash nini, eka tu nini pesa kwa simu. And if it's a large transfer, it's bank to bank.
Yeah. Yeah, I think hiyo ilikuwa hiyo yake inakaa ilikuwa
Yeah, ayo it was a setup.
Hiyo dem pia, hiyo dem pia inakaa, I don't know kama ilikuwa M-Pesa they sent to themselves ama, 'cause pia hii ya M-Pesa, if you send to themselves, what happens is utaenda pale alafu uanze kuambia ende utafute Safaricom, tell you to go look for an OB.
Yeah, it was a setup.
Itakuwa ni OB inaitwa nini? What is it called? You need to get ile form, like not OB, P3 or something.
Or P3.
This is wasting time. Let's start tracing the money. If I say the money has been stolen, wacha tushike ule mtu, alafu now we work backwards.
Freeze it fast. Yes.
Najua isikuwe ati nini ama nini, but now they'll tell you that. So that's how these thugs get away with it, because the process is too slow. The same people, when it comes to abductions, hakunaga, najua.
Hakunanga slow process.
Yes.
You're caught taking a shit.
Yeah, so inakuwaga ni nini tu. Yeah. Wacha ni interrupt show kukuremind kuwa LemFi inakupatia a chance to win a flight to East Africa, and all you have to do ni send money home na pia refer a friend. Alafu kisha refer a friend, una stand a chance ya kuwin a $2,000 flight voucher. Na usisahau jo, ukifanya hii story yote, Promo code ni IKONINI. Usisahau pia, like on your first $50 transaction, unabaki umegeta sign up reward ya $20. So, damn, cheki jo hiyo. Na in the process una support Iko Nini. So usisahau kutumia promo code IKONINI. Na cheki. So hiyo unataka hiyo nini, like a $2000 flight voucher. Very simple vile nimesema, tumia promo code IKONINI, alafu send 50, at least $50, si ndio? Utapata bado your $20 sign up reward, alafu utajipatia chance ya kushinda hiyo. Na usisahau jo, ni festive season hii. Compare kwa unashindwa inaendelea mpaka lini? Inaendelea between 8th December to January 8th 2026. So baki umechangamka, yeah, haraka haraka jo, si ndio? Yeah? Wacha so turudi kwa show. Nikiwa ndani ya G-Wagon, hata dirisha iendi chini hadi destination. That's someone who reasons like me. Pia mimi nikiwa hapo like road rage, road rage ni wewe na nyanyako, nitajam nikiwa huko ndani, but I'm not doing anything, najua. Alafu unaweza pata raya imetoka kijani jo na ile attitude ya wish a nigga would.
Yeah.
Kupatia siku jo raya kutandike jo, ushindwe jo, like kunaendaje jo. Yeah. Inasemekana ukiwa bank unataka unatoa pesa mingi, then it happens the person attending to you is taking too long and moving here and there, back and front office for no reason, abort mission. Okay, makes sense.
Okay.
Yeah, unaweza baki niwe withdraw nichukue, alafu nimechange mind, ni deposit back, just wanted to see if the money is still there. Then maybe you go to a different branch or just do a mobile banking when you can. Najua, just pay people with the new watu wataki shauri yao. Unaambia msee tuende kasi, unaenda na wewe, si umesema unataka cash, wacha tuende hapo tu kwa reception ya bank, natoa do nikikupatia.
Kuna
Yeah, ushaisikiaga ile story ya raya waga zinakunywa pamoja, then mwizi anakuja na gun, then raya iko na deni ya ile nalipa, ikishalipa deni,
Timafu unajua nilikuanga na kale ka 10K kako.
chukua,
Basi nimekupe.
inakulipa deni. Yeah.
Sa who's on the wrong hapo?
Sinaona kunilipa deni, unanilipaje deni when you're getting robbed?
Wewe unaambia unataka pesa zako but kusema when,
Hapo naje tunaanza kunegotiate, cheki nilipe nusu.
no how.
Yeah. I'd start nini so
Kulikuwa na hata hizi tactics zenye there's this Equity was sometimes a few years ago it was trending for the wrong reasons. Eh?
yeah.
Sana sana ukisikia tu hizi makesi unajua ni hiyo tu inatokaga number one kwa hizo makesi. So kuna msee alikuwa ameandika mahali, so allegedly what he had seen, an employee wa bank anakama ako, "Hey, hi, can I help you?" So maybe anakupaka some chalk or something, some powder to you'll be easily identified when you step out kwa streets.
Yeah. Oh.
Yes.
Mi naweza kuwa tu wacha nirudishe pesa. Ushacheki kile kale kabuda upatiwa chakula, afu mtu anakama na guza hiyo chakula afu kanaangusha. Ushacheki kabuda? Mkiniguza hivyo saizi kata kwa bank, why are you touching me?
Yeah.
Like kwa bank hatufai kuguzana, unaniguza kwa nini? You understand?
Yeah.
So I think that's a tactic ile sasa nini. Alikuwa anasema ukiwa una bet on Ruto or Kalonzo, who's winning? This is a tricky one, man. This is a tricky one because Kalonzo's chances look good because of Gachagua. So because of Gachagua, I think this is a hard one because pia Ruto on the other side is starting to gain ground. Eh? People might not believe that, but it's starting to gain some ground. So I don't know. Au anarudi lini? Yes, Gachagua anafaa kurudi jo.
Yeah. Alikuwa na contest, kulikuwa na contest ya 001, ni Mr and Mrs 001, so
Especially Kuna part time lakini alitukanwa jo. Cheki kile time majuzi vile ameseti video yake. Alikuwa anabonga, I don't know about what, right? Kamwambia tunakaa mzigo imefungwa vibaya. Oh shit, that was this some disrespectful shit. Ati zile shit unasikia, say to my face, say to my face.
Yeah.
Yeah, kuna raha ilimwambia hivyo.
Hey, Kenya, comment section, Kenyans wanakuanga na talent ya kuhate. Let me just say, cause kuna kitu, how did you even think of that?
Tunakaa mzigo imefungwa vibaya.
Hey, yeah.
I think I saw that that shit was too funny, man. Yeah, stay natry kuitafuta hapa nione ni aje, but
Also thank you so much. Kuna wasee wengi sana walikuwa na tutag kwa wrap up zao mingi sana za Spotify.
Yes.
Thank you.
That was a good one.
Thank you, thank you. Pia za YouTube. So thank you, thank you for always tuning in.
Yes.
Yes, and tuning in, being there, because we just put content and push it out there. So when you catch it, you go on with it day after day. So we appreciate. Kuna raia hata zilikuwa niombe, kwa nini huja repost yangu? Because nilikuwa nazirepost. Nazirepost tu kwa IG. So yeah. Thank you.
Watu elewe joku.
Yeah, sometimes
Kuna time we still appreciate, man. It's not yes, we still appreciate.
yeah.